La timu yake.
Lufunga anafanya kosa kule, penalty mapema kabisa. Novalt Lufunga ameshindwa kudhibiti ule mpira, alizidiwa maarifa pale na Obrey Chirwa.
Dakika ya 3 tu ya mchezo ikielekea ya 4, aliingia Obrey Chirwa akaachwa nyuma. Anaweza akajiona na bahati mbaya sana Rufunga. Kumbuka mchezo wa kwanza wa Oktoba mosi mwaka jana,
Simon Msuva anapiga kule, goal! Dakika ya 5 mapema kabisa, Young Africans wanaandika bao la kwanza. Bao la kuongoza linawekwa kimiani na Simon Msuva na anaongeza idadi ya magoli.
Kinara wa magoli msimu huu kwa Yanga na kwa ligi nzima, Simon Epigodi Msuva anaandikia Yanga goli la kuongoza na goli lake la 11 msimu huu na kuendelea kuwa kijana tegemeo kabisa wa Yanga, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Alimwangalia mlinda mlango akauweka mpira ule kulia kwake, akaucheza kidogo kushoto kwake kunradhi, akaangalia kwa utulivu mkubwa, akaugusa kidogo, lakini hakuwa na la kufanya zaidi kuzuia Yanga isiandike goli la kuongoza. Simba wako nyuma kwa goli moja kwa Musoko anakwenda nje kutibiwa. Lwandamina mwenyewe anatoa maelekezo la hatari, lakini Yanga wanashindwa kulitumia vizuri.
Migomba cheza maridadi kule, poteza nafasi pale.
Nafasi nzuri, na unaweza ukasema ndio nafasi nzuri zaidi ambayo ameipata katika eneo la hatari. Kazi nzuri ya Ibrahim Ajib, anapiga kichwa ambacho
Mohamed Said Ndemla anapeleka mpira kwenda nje, goal kick.
tenga lango, lakini jaribio zuri, nia ilionekana japo haikuweza kuzaa matunda. Aliangalia akanyosha na mguu wake wa kulia.
Mohamed Ibrahim ananyosha mguu wake, anakamata maridadi kabisa goalkeeper Demonish. Kazi nzuri, kitendo cha Mohamed Ibrahim kumove na ule mpira na aina ya jinsi ambavyo aliachia ile kiki ama mkwaju ule bunduki unaweza kaita. Kamusoko anapeleka mpira, goal kick. Mara ya pili anapiga lakini anashindwa kulenga shabaha na mpira unakuwa haujai kwenye mguu wake tena. Simba anatoka
Uko pungufu kwa wachezaji, hali ni ngumu,
anasema mwenyewe. Kumbuka hii ni Azam TV. Kwa mpira kule, kamata goalkeeper Daniel Agyei. Mohamed Ibrahim anatoka nje, nafasi yake anaingia nahodha Jonas Mkude.
mpira hawakuachi na wewe.
Sendemla Mavugo cheza kichwa kule, goal!
Laudit Mavugo, kijana kutoka Burundi, kwa mara ya pili mfululizo Simba wanatoka nyuma wakiwa pungufu, wanafanikiwa kusawazisha. Mara hii bado dakika 24 hivi, 1-1 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba wamerejea mchezoni.
Laudit Mavugo anaandika bao dakika 66. Laudit Mavugo anasindikiza ule mpira, kazi nzuri kabisa ile, anasawazisha bao. Simba 1 Yanga 1. Sasa kumekucha uwanja wa Taifa.
Shiza Kichuya, nilisema kwa nini alikaa benchi, pengine Omog alikuwa anajua hii kazi itumike vizuri kipindi cha pili. Anamwekea Laudit Mavugo, anafunga goli lake la 7 msimu huu, moja wachezaji tegemeo kabisa. Mfungaji anayeongoza Shiza Kichuya na goli zake 9 kwa Simba, anamfanya Mavugo kufunga goli la 7, kichwa anapiga mbele ya Vincent Andrew.
Mjukuu huyu Juma Mahadhi ameingia. Mavugo Kichuya, goal kick. Ndemla tena, Said Hamis, Mzamiru Yassin, Shiza inawekwa ndani kule, goal!
Shiza Kichuya, wahenga walisema mgaga anaupwa hali wali mkavu, au mtembea bure si sawa na mkaa bure. Shiza Ramadhan Kichuya anaamsha nderemo kwa upande wa Simba, mfungaji anayeongoza kwa upande wa Simba akiwa na magoli 9, anafunga goli lake la 10 hii leo, msimu wake wa kwanza akitokea Mtibwa Sugar.
Simba wakiwa pungufu wananyanyasa Yanga hapa, wanaandika bao la pili. Simba 2 Yanga 1, wanafunga magoli yote mawili wakiwa pungufu. Dakika 81 Simba wanaandika bao la pili. Shiza Ramadhani Kichuya alianzisha ile move, mpira ukaondoka akarudi tena kwake, alimchungulia tu goalkeeper namna gani amekaa.
Angalia alivyosogeza ule mpira, akaweka mpira, goalkeeper anauangalia. Hey, hii inaitwa unapaswa kujua kwa nini kucha alikosa manyoya shingoni, ndio anaambiwa hivyo. Goalkeeper Deogratias Munishi hakuwa na ujanja wowote wa kufuata ule mpira, inamwezesha Shiza Kichuya kuandikia Simba goli la pili. Sasa likiwa la ushindi, lazima anunue vichwa vya habari. Goli maridadi, anafunga goli lingine maridadi. Tambo hizo.
George Lwanda, Mavugo, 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 Mavugo anaweka mkwaju kule, anatandika bomba kule, anapotea nafasi nzuri kabisa kule. Wale wenye kuzimia sasa nao wameanza tena.
Oho,
Shiza Kichuya wenzie anamwambia nyanyuka, nyanyuka upesi
sema Hamadi Kibindoni.
kabisa. Huyu ni Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Simba, kwa mkali kwenye defense ya Yanga. Mwingine tena amedondoka huku. Mpira umekwisha. Mpira umemalizika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba wanaiondoa Yanga kwa kuitandika goli 2 uwanjani hapa.
Simba wanapata ushindi dhidi ya Yanga kwa mara ya kwanza baada ya kupita michezo mitatu tangu ile 2015 Machi 8, siku ya wanawake, goli la Emmanuel Okwi. Tangu hapo wakafungwa mara mbili kwenye msimu wa 2015 2016. Mchezo mwingine wakatoka sare ya goli 1-1. Michezo mitatu imepita bila kupata ushindi. Leo wanapata ushindi wa magoli 2-1, tena wakiwa pungufu. Kichuya anaonekana kuwa na furaha ya aina yake.